Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa, Zuchu akiwa na Simba la Masi bwana yake huyo, na wanapendana kweli kweli. So hapa baada ya watu kuwa wameona hiyo video, naona kila mmoja hapa anaweka wamecomment comment yake baada ya huyu bwana aliyeposti video kusema kwamba hapa Diamond Platnumz amuoe tu huyu binti, kusema na ukweli, amuoe tu huyu binti kusema na ukweli kwamba Diamond Platnumz bwana asicheleweshe ndoa, amuoe tu huyo binti ambaye ni Zuchu kusema na ukweli. Au akaja akasema kwamba nafikiri Mondi kuna kitu anakitaka kwa Zuchu sio bure. Au akaja akasema kwamba unayejua ni wewe, hata Zuchu anataka pesa zake. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna vitu vitamu kudadeki, niendeleeni tu kujiuliza kwamba Diamond kampendea nini Zuchu. Huyu akaja akasema ila hawa wanapendana tu. Sema waja ndo watawaachanisha, lakini wakikomaa watafika mbali. Yakaja akasema hakuna ndoa hapo, tuna promote kazi yetu tu, kwa sababu kwamba bora kuishi hivi kuliko ndoa za tukinao. Na huyu akasema pia kwamba ukiolewa na akiolewa yeye na Diamond Platnumz kabla yangu mniite mbwa niko pale. Yakaja akasema Mondi kuna kitu kimemridhisha kwa Zuchu, ndio maana ametulia sana siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba tunajua dhumuni lao wamfundishe Jux hawataweza, kwamba tunajua dhumuni lao wamfunike Jux, hawataweza, hawana nyota ya mapenzi, wafanye kazi zao tu. Hii akaja akasema kwani wanashindana? Anasema the cake is too big and the highest kwamba and the highest bidder takes it. Anasema kwamba hata wewe ukitaka unaweza mposti mtu wako, space ni kubwa mno. Yakaja akasema kama imebuma mbona, anasema kwamba kapu yao imebuma. Yakaja akasema kama imebuma mbona mnawazungumzia? Hebu wacha kuanika ujinga wa familia yenu hapa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kaka wa watu anajitunza mwenyewe. Yakaja akasema ila Zuchu ana moyo aisee, mimi siwezi. Yakaja akasema basi hapo da Zuchu anajikuta Beyonce, sisi kina Suzy Bale kwamba basi hapo Zuchu anajikuta Beyonce, sisi kina Suzy Bale, akacheka. Anasema kwamba anavyojishaua sasa, kwa sababu kwamba mtu ana watoto wa nje kama wanne hivi, eti bado anafikiri atolewa hata ndoa ya mkeka du. Yakaja akasema kwamba kwani is she the first kudate na baby daddy? Mbona wapo wengi tu wana date na baby daddy na mambo yao yanawaendea. Yakasema kwamba you have to pray and fasting for 7 or kwamba for 7 or 14 days. Yakasema kwamba hakuna lolote, dua zako leo kesho, kwamba hakuna lolote, huna lolote wewe, dua zako kesho achike. Yakasema pia kwamba mnasikia sauti ya pombe, tafadhalini sana walimwengu, sijamtaja mtu. Huyu akaja akasema hii kapo unaweza sema wanatuigizia, sio wapenzi. Yakaja akasema pia kwamba muachie nani? Huyo ndo anayemweza peke yake na kumvumilia. Mwingine akaja akasema, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema ndoto ya kila mdada kasoro mie ni kuolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba tupo sote tutashika nguo ya harusi tukikosa kadi. Huyu akaja akasema our queen Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu hayupo mbali na mokoto. Sauti na koroma jamani. Kwa sababu kwamba kama utani Khadija Kopa atapata mkwe. Huyu akaja akasema kwamba mkipata ajali mazishi yetu, kwamba mkipata ajali mazishi yetu mbwa nyie. Yakaja akasema yani Zuchu na Diamond Platnumz wanapendana sana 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 tena sana kweli kweli. Kwa sababu kwamba kapu iliyopoa sasa hivi ndio hii sasa. Utashangaa mtu anakuja kulike hapa. Yakaja akasema kwamba jamani, Mungu akupe ndoa yenye heri na wewe kila laheri.
Yakaja pia kwamba Zu ndo aimbie puani jamani, kwa sababu kwamba hii simu aina gani jamani? Yasa kwamba ushaanza kujishaua, haaminiki huyo, muulize Zazi Boss Ready. Huyu akaja akasema mbona hamueleweki? Mara mseme Mondi ndio anamtaka Zuchu, mara mseme Zuchu anamtaka Mondi mara mseme Zuchu anamtaka Mondi hapendwi, kwani mnaumia nini? Anampa vipi utajiri? Anasema kwamba Zuchu ana pesa za kumpa Mondi kama mziki kama mziki kuna mikataba. Au akaja akasema Mungu jamani, Mungu jamani, dunia itaisha lini? Kwa kuwa unayajua ya watu wakati wako wakati yako yamekushinda. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema yatima wa mapenzi wanasonya tu huko alipo. Yakaja akasema pia kwamba ila Mondi kumbe jinga likiwa na demu hivi. Yakasema kwamba mjinga kama Yakaja akasema kwamba filter za Zuchu ni huzuni. Yakaja akasema ila pesa ila penzi lake ni kicheko daily. Yakaja akasema ila kuolewa kwamba ila haolewi na miaka 10 itaisha, ataondoka kama wengine. Yakaja akasema kwani Alikiba ameshaolewa na kwamba kwani okay, anasema kwamba kwani Aika ameshaolewa na Nariri, maana mwaka wa 16 huu na hajaachwa kama wengine. Yakaja akasema kwamba nafikiri Mondi kuna kitu anataka kwa Zuchu. Yakaja akasema Mondi yupi kwanza? Yakaja akasema unayemjua wewe, kwa sababu kwamba hata Zuchu anataka pesa zake, kwa hivyo ni ngoma draw. Yasa kwamba maokoto lazima ale, unataka amwachie nani? Kwa sababu kwamba ila dunia ina maajabu sana ise. Huyo anamtunza au anatunzwa. Sasa huyo kamtunza nini Diamond Platnumz wakati kamkuta mtoto wa watu anang'ara? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba haya basi umeolewa instead ushughulike na mumeo, unakuwa mbea. Okay, so huyu hapa anamwambia kwamba huyu aliyesema kwamba Zuchu hamtunzi Diamond Platnumz kama ambavyo anasema jamani anang'ara. Zuchu anasema jamani anang'ara kwa sababu anatunza anatunzwa anamtunza. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hamtunzi Diamond Platnumz kwa sababu kamkuta Diamond anang'aa. So huyu hapa anasema wewe umeolewa, instead ushughulike na mumeo unashughulikia umbea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bwana nimeachika mimi sasa hivi na muwinda Diamond Platnumz ili nipate pesa. So huyu hapa yeye amekataa, amesema bwana ameshaachika sasa hivi anamuinda Diamond Platnumz ili apate pesa. Huyu akaja akasema si mbaya, all the best sister. Huyu akasema pia kwamba vinakuwa vitamu hivi dadeki, nyie endeleeni kujiuliza jamaa kawezaje. Kwamba bwana vimtu kama kizuchu vinakuwaga vitamu kweli kweli. Au akaja akasema kwani nilivyosikia mpaka kwamba kwa nilivyosikia mpaka uchumba ufike miaka 10. Huyu akaja akasema kwamba kwani Aika na Nariri wameoana ni mwaka wa 16 huu wako pamoja. Yakaja akasema nawapenda mpaka raha, bado ndoa mbili tu. Yakaja akasema Mondi kuna kitu kimemridhisha kwa Zuchu na ndio maana ametulia kweli kweli.